Juhudi za kuwaokoa Wakenya kutoka nchi ya Sudan Kusini zikiendelea, familia nne humu nchini zinaomboleza vifo vya Wakenya wanne waliofariki nchini humo tangu vita hivyo kuzuka. Watatu kati yao ni wa dini ya Kiislamu ambao tayari wamefanyiwa mazishi. Mwili wa aliyesalia unatarajiwa kusafirishwa humu nchini kwa mazishi.
Is one in Bor. But as you know, Bor is a hotspot at the moment. But as soon as we get clearance to land, the family is already in Juba, and we'll make sure that that body is brought back home.
Kuna zaidi ya Wakenya 25,000 wanaoishi na kufanya kazi nchini Sudan Kusini na kufikia sasa 3,000 wameokolewa kutoka hali nchini humo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Kigeni, ndege ya jeshi la Kenya itafanya safari mbili za mwisho kesho kuwaokoa Wakenya 85 waliosalia. Katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho akisema takriban 7,000 wengine wameamua kusalia nchini Sudan Kusini kuendelea na biashara zao. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, usaidizi wa dharura unahitajika nchini humo kuwafadhili maelfu ya watu ambao wamekita kambi katika viwanja vya Umoja wa Mataifa. Licha ya Rais Salva Kiir na kiongozi wa kundi la waasi Riek Machar kukubali kufanya mazungumzo, vita hivyo bado vinaendelea katika mji wa Bor na maeneo kadhaa katika mkoa wa Unity. Machar amekataa kusitisha vita hivyo hadi pale watakapoafikiana. Watu 1,000 wamefariki tangu vita hivyo kuzuka mwezi jana na maelfu zaidi kuachwa bila makao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.